Tulipoteza baba askofu, lakini yote tunaachia Mwenyezi Mungu. Mimi nashukuru madam kwa kushirikiana na huyu mkandarasi ambaye amejenga shule hii, Mzee Musa, akamaliza hii shule. Leo tumekuja kuifungua madarasa 8 pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu hapa katikati. Mimi nashukuru wazazi. Na vile tumefungua shule hii siku ya leo, kazi haijaishia hapo. Tayari pia nimeleta shilingi milioni 8 kwa shule hii ili tufanye renovation ya madarasa hii mzee, yote hii mzee itolewe, hii itaangushwa, hiyo mabati itolewe iwekwe mpya, ni pia tuweke kabro hapa chini kuanzia pale kwa gate mpaka hapa. Kazi ya kukarabati hiyo shule inaanza mara moja, sio mwezi ujao, inaanza siku ya kesho. Ndio kabla ya Madam Joan huyu astaafu, lazima shule hii na pia ile pesa ambayo nimeleta siku ya leo, hiyo milioni 8 inafanya renovation hizi madarasa mzee, tuweke kabro kuanzia pale kwa gate mpaka hapa, na pia kwa madarasa ndani chini tuweke tiles ndio watoto wasikue kwa vumbi ya shule hii ibadilike. Leo niko hapa, wiki ijayo naenda kufungua Matili RC Primary School, na pia siku hiyo nikifungua Matili RC Primary School pia niwapatie pesa ya kununua shamba, ndio Matili St. Monica Secondary School wakuwe na sehemu yao ambao watakuwa wanasomea. Nikitoka hapo, ile wiki nyingine hiyo naenda kufungua shule ya Nasianda Primary School. Halafu wiki ambayo inafuata naenda kufungua Nakalira Secondary Primary School. Tumejenga huko darasa 18 pamoja na ofisi za walimu wakuu. Nikitoka hapo naenda kufungua Friends Kamasielo Primary School. Nikitoka Friends Kamasielo Primary School naenda kufungua Kamusinga AC Primary School. Nikitoka Kamusinga AC Primary School naenda kufungua Suleiman Murunga Primary. Nikimaliza kufungua Suleiman Murunga Primary School naenda kufungua Kamukuywa AC ghorofa ya madarasa 18 pamoja na vyumba vya walimu kukaa. Nikimalizia hivyo naanza awamu nyingine ya pili ya kumaliza kazi ambayo niliwaambia mimi nitakuja kufanya. Mimi niliwaambia wakati nilikuwa natafuta kura hapa, nikawaambia msiniangalie mwili wangu mwembamba, muangalie akili ambayo Mungu aliweka kwa kichwa yangu hii. Na nyinyi mkakamata pale syllabus vizuri, mkashika syllabus vizuri, mkanichagua, hamukuniangalia mwili. Sisi tulikuwa tumezoea kuanzia huko nyuma kutafuta wajumbe ambao wako na tumbo kubwa, kuanzia kwa Elijah Mwangale kuja kwa Suleiman Murunga, wala ambao wako na tumbo kubwa, tumbo kama ya boss. Lakini nikawaambia boss sio kwa mwili, boss ni kwa akili na kwa sauti. Biblia inasema kondoo wanajua sauti ya mchungaji yao. Si Biblia inasema namna hiyo? So mbali na hiyo, siku ya jana nimefanya inspection ya Huduma Center ambayo tunajenga hapa Kimilili. Hiyo Huduma Center kwa chini ya miezi miwili ambayo inakuja itakuwa imekamilika. Ndio hakuna haja ya kutoka hapa kwenda Bungoma kutafuta huduma ya serikali. Huduma ya serikali itakuwa inapatikana hapa Kimilili. Na leo vile chifu ameongea hapa, leo mimi nikiwa mjumbe wenu, mimi nimeamrisha magari yote ya Saa ile anafika mbinguni, wenzake wanakula lunch, wanakula sapa, yeye anaumiwa na mbavu, anaumia mbavu inauma hapa, na alikuwa ameenda kupumzika. So mimi nawaomba msamaha. Hata mkiamua saa hii mniseme nilale chini mnitandike viboko, mimi niko tayari kulala chini mnitandike viboko. Lakini mmenisamea. Lakini nimetumia akili. Saa zile Wakenya wengine walikuwa wanamtukana rais wetu, wakisema William Ruto must go, wakisema yeye ni Zakayo anatosha ushuru, wakisema yeye ni Kasongo. Mimi mjumbe yenu nimeenda nikanyenyekea mbele ya rais wa nchi ya Kenya na nikaambia rais wa nchi ya Kenya kwamba tangu nizaliwe hakuna mkaaji kutoka Kimilili amesema Kasongo must go, amemwita yeye Zakayo, akanipatia shilingi milioni 500. Barabara hii itaanza kutengenezwa hivi karibuni, ndio ikue ya sawa sawa kabisa. Na mimi nimesema kwa vile tukianza kuunda hii barabara tulianzia Sikata tukikuja huku Kimilili. Saa hii mimi sasa nimesema tukianza saa hii kuitengeneza tunasema about turn. Sasa tunaanzia hapa Kimilili tukiteremka chini huko Kotani Wanyama, ndio barabara hii ikwishe, ikue ndio barabara ya sawasawa. Watu wa area hii, mimi nimebaki na madeni yenu, na hii madeni yenu yote ambayo niko nayo mimi mjumbe yenu, hii madeni yote nitalipa kabla ya mwaka hii hijaisha. Madeni ambayo niko nayo ni kujenga hii shule ya Punda Primary School, lakini hiyo shule mubadilishe jina kutoka kwa Punda muite jina ingine mzuri. Punda ni maneno kidogo, hiyo iko chini, mtafute jina ingine ya kuita hiyo Punda. Kama mmekosa majina ya kuita Punda, muite Didmas Wekesa Barasa Primary School. Siko namna hiyo? Hiyo niko na deni yenu hiyo, na hiyo deni nitakuja kulipa hii mwaka. Vile mnajua shule hiyo mimi ndio mwenye kuianzisha. Tulianzisha hiyo shule tukajenga 6 classroom. So we have to go back tujenge madarasa ingine 6 ndio shule ikuwe complete, ikuwe na nafasi ya kusaidia watoto wetu kwenda mbele. Deni ya pili ambayo niko naye pia ni shule ya Hamlati DB, shule ambayo mimi mwenyewe nilianzisha na mwalimu huyu Protas. Nilianzisha hiyo shule na mwalimu huyu na tutamaliza hiyo shule na pamoja na mwalimu huyu. Nyinyi muniletee, tulikuwa nimewapatia ruhusa ya kuniletea shamba tununue, lakini makosa ile nyinyi mlifanya, mkaniletea shamba ambayo imeandikwa agreement na mwenye hiyo shamba mimi namjua, alikuwa aliaga dunia kitambo kidogo, nikashindwa huyu mama alifufuka akasaini agreement ama alisaini agreement akiwa wapi. Kwa hivyo hiyo mtengeneze, mrekebishe, mfanye succession so that when we are buying land, we are buying land legitimately from the people who are existing, who are alive. Siko namna hiyo. So shule hiyo pia tutamaliza kabla mwaka hii itakwisha. Tayari tena katika wodi hii ya Kimilili mimi pia nimeweka shilingi milioni 11. Hiyo shule ya Kimilili RC Girls ambayo tulijenga gorofa pamoja na darasa 4 ya JSS, mpaka tunarudi hapo kutoa hiyo shule kwa barabara. Vile tulijenga lami, fence ya shule ikabomolewa, shule inakaa kwa barabara. Saa ile watoto wanasoma, wale walevi wakipita kwa barabara wanaanza kuchungulia watoto kwa madirisha. We are redesigning that school, na kabla mwaka huu kuisha, hiyo shule itakuwa tofauti. Tutakuwa tumerenovate the old classrooms to fit the new design, na tuweke kabro pamoja na tiles, shule hiyo ikuwe ya sawasawa, pamoja na shule ya Kimilili DB Primary School, pamoja na shule ya Matili FIM, pamoja na shule ya Namawanga Bahai. Shule hizo zote ziko kwa mipango yangu ya kurekebishwa zikuwe shule mpya, so that mimi nikiondoka hapa nitakuwa nimetoa syllabus ya mjumbe yule ambaye atakuja, syllabus ambayo yeye atafuata, ndio Kimilili hii ikuwe ya kusonga mbele, isikuwe ya kurudi nyuma.
Umeelewana watu ya Kimilili? Mimi pia kama mjumbe yenu, mimi nawashukuru sana vile mmeendelea kuniunga mkono. Mmeendelea kunisikiza kabisa. Mimi siwezi wawacha. Nitatembea na nyinyi hata tukifika mbinguni, sitawawacha. Hata mbinguni nitakuwa na nyinyi. Siwezi wawacha. Unajua wengine wanasemanga ati hata mbinguni hatuwezi wachana. Si Biblia inasema watu wao wakufi. Ni mwili tu inakufa lakini roho iko hai. Roho yangu pamoja na roho yenu itakuwa tu pamoja. Because hata mbinguni ukienda unakaa na watu wale ambao unajua ni wa kutoka kwa nyumbani. Na kwetu nyumbani ni hapa Kimilili. So hii building hii ambayo mnaiona hapa, tumejenga hii ghorofa na shilingi milioni 14. 14 million ndio tumetumia kujenga hii shule hii ghorofa hii. Ukienda kule nje kule kwingine ghorofa kama hii ungeambiwa ati imejengwa na shilingi milioni 20, milioni 30.